Kuwa maskini sio kitu kinachotokea kama ajali, wala kuwa tajiri sio kitu kinachotokea tu kama bahati. Umelala umeamka ushakuwa tajiri. Kila kitu kina sababu ya kwa nini kitokee. Sasa leo nataka tuzungumzie tabia ndogo ndogo zinavyotengeneza umaskini kimya kimya. Tabia ndogo ndogo zinavyotengeneza umaskini kimya kimya. Hizi tabia wengi wameziendekeza afu zimewatengenezea mazingira ya kushindwa kupiga hatua, mazingira ya kushindwa kusonga mbele, mazingira ya kushindwa kufanikiwa, mazingira ya kushindwa kuwa na pesa, mazingira ya kushindwa hivyo. So tuangalie hizi tabia ni zipi, tabia ndogo ndogo ambazo zinatengeneza maskini kimya kimya. Ukizijua zitakusaidia sana. Tabia namba 1, tabia ya vivu. Biblia inasema hivi, mtu mvivu ni kama mlango unavyojigeuza geuza kwenye bawaba zake. Yaani kama vile mvivu anavyolalaga kitandani, muda wa kwenda kufanya kazi haendi, muda wa kwenda kushughulika haendi, muda wa kwenda kupambana haendi. Yeye amelala tu anasubiria. Watu wote wasiofanya kazi nyakati za kazi huwa wanakuwa na wakati mgumu nyakati za mavuno. Kama biashara ni asubuhi afu jioni ni mahesabu, alafu mtu hujaenda kazini asubuhi, unategemea nini jioni? Jioni unaenda kuwaibia wale waliokuwa wanafanya kazi, au unaenda kuwalemea, au unaenda kuwadalalia. Kuna watu ni mafundi, bwana mimi ni moja mbili tatu. Tuache uvivu, tufanye kazi. Uvivu ni moja ya kijitabia kidogo kidogo ambacho kinatengeneza maskini kimya kimya kimya. Sawa? Epuka uvivu. Uvivu ni moja ya dalili za kimaskini na ni moja ya kisababishi watu wengi wamekuwa maskini. Uvivu wa kujifunza, uvivu wa kujielimisha, uvivu wa kufanya kazi, uvivu wa kuchukua hatua. Yaani uvivu umekuwa ni kisababishi kinachotengeneza changamoto za watu wengi kujikuta wanashindwa kusonga mbele na kufanikiwa. Sawa? Sasa tabia ya pili ni uzembe. Unajua kuna tofauti kati ya uvivu na uzembe? Yaani uvivu ni mtu ile kuto kuchukua hatua zinazokupasa uzichukue. Sasa uzembe ni ile kufanya kitu kwa ulegevu legevu. Watu wengi sana, tafiti zinaonyesha kwamba Watanzania wengi wakienda nje ya nchi huwa wanashindwa kuofa the best value katika kufanya kazi kwao kutokana na tabia ya uzembe. Uzembe ni ile hali ya kufanya vitu pasipokuwa na nani, yani kukosa userious, si ndio? We ni mzembe, acha uzembe. Uvivu ni ile kabisa kuto kufanya kabisa, si ndio? Kuto kuchukua hatua. Sasa uzembe ni ile unafanya kazi kwa ulegevu legevu. Sasa maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema hivi kwamba amelaniwa mtu afanyaye kazi kwa mikono milegevu. Sawa? Kwa hiyo uzembe ni moja ya kisababishi kinachotengeneza maskini wengi kimya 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 kimya. Umefungua kibanda chako labda cha kuuza chips, umefungua kibanda chako cha kuuza labda miwa, umefungua ofisi yako labda ya kufanya chochote, halafu ile namna unavyofanya ni kivivu, ni kizembe. Unaenda kazini ukijisikia, hapo ni uvivu. Sawa? Kwenda kazini ukijisikia ni uvivu. Sasa kwenda kazini alafu unafanya kizembe kizembe, huo ndo uzembe. Hivi ni vitu vinavyotengeneza maskini wengi, halafu kimya kimya kimya, halafu unakuwa maskini bila hata kujijua. Sawa? Na tabia nyingine ambayo ni ndogo ndogo, watu wanaiona ni ndogo ndogo, ni tabia ya kuridhika. Yaani kuna watu ambao wanaridhika kabisa, wanajiona kama vile umefika. Ndugu yangu, kuridhika ni moja ya kisababishi kinachopelekea watu wengi kushindwa kufanikiwa. Labda nikupeleke tu kwenye mfano. Imagine, chukulia mtu ambaye ameshafanikiwa, ana nyumba, ana gari, ana biashara, ana vitega uchumi, amewekeza, amefanya mambo mengi. Bilionea Mo, bilionea Aliko Dangote, bilionea Bill Gates, bilionea Mark Zuckerberg, bilionea labda Elon Musk. Mabilionea wote they don't get asleep, hawalali. Na wanasema kwamba unalalaje ndugu yangu wakati bado unatakiwa kufanya kazi? Ukiangalia tafiti zinaonyesha kwamba watu wengi waliofanikiwa wanafanya kazi kuanzia masaa 16 and above. Thomas Edison aliyegundua balbu ya umeme Anasema alifikia hatua ya kufanya kazi mpaka akawa anafanya kazi masaa 21, analala masaa 3. Can you imagine? Yaani masaa 3 tu. Maana yake hapa ni kiwango cha juu sana cha kufanya kazi kwa bidii. Siku ina masaa mangapi? 24. Masaa 8 ya kwanza yanatumikaje? Kufanya kazi. 8 ya pili kupumzika. 8 ya tatu kulala. Sasa matajiri wengi 8 wanafanya kazi, 8 yale ya kupumzika na kuenjoy na kula bata, wanaongeza kufanya kazi. Wengi wanafanya kazi masaa 16. Je, wewe unafanya kazi masaa mangapi? Umeridhika? Tabia ya kuridhika imetengeneza maskini wengi sana. Acha kuridhika. Acha uvivu wa kuchukua hatua. Acha uzembe wa kufanya kazi kilegevu legevu legevu legevu. Hizi ni tabia ndogo ndogo zinazotengeneza maskini kimya kimya. Hebu shtuka, mwambie jirani yako shtuka. Shtuka, kumekucha, pambana. Acha uvivu. Ukipata idea fanyia kazi. Ukipata wazo fanyia kazi. Ukifanya fanyia kazi. Na ukifanya kazi fanya kwa mwendelezo. Acha uvivu wa kukata, uzembe wa kukata tamaa. Kukata tamaa kumesababishwa na uzembe. Unaamini haiwezekani. Unaamini hauwezi. Kwa nini unaamini hauwezi? Kama wengine wameweza, basi hata wewe pia unaweza. Hebu tukutane kwenye kilele cha mafanikio. Ninaamini mimi na wewe tukipambana, tukaacha uvivu, tukaacha uzembe, tukaacha kuridhika, hizi tabia zitatufanya tukizi overcome tuweze kupiga hatua na kufanikiwa. Mimi naitwa Festo Amos. Nimekuandikia kitabu hiki kinaitwa Nguvu ya Pesa. Hii nguvu hawamilikigi wazembe, hawamilikigi wavivu, hawamiliki watu wanaoridhika ridhika. Kitabu hiki kinakwambia tafuta pesa uheshimike. Kinauzwa shilingi 10,000. Nafikiri kwenye description utachukua mawasiliano ili uweze kujipatia nakala yako. Kuna kitabu kingine kinaitwa Mwongozo wa Nidhamu ya Fedha, kinakufundisha namna ya kujenga nidhamu ya fedha kwa vitendo. Hichi kitabu ni bomba murwa sana. Kina vitu vingi sana ambavyo utajifunza vya kukusaidia kuweza kujiimarisha katika upande wa namna ya kutafuta, kupata pesa, kumanage na kuzidisha, kuongeza kipato chako. Na pia kuna amri kuu 5 za fedha ambazo ni marufuku kuzivunja ili uweze kufanikiwa. Ninaamini hautakuwa mvivu, hautakuwa mzembe, hautaridhika, utapambana mpaka kieleweke. See you next time. Live a great life. This is Festo Amos. Thank you very much.